Sasa tulimalize kwanza hili tatizo lenu, alafu baadaye ndio tuje kulimaliza swala la yule dada alizulumiwa pesa zake.
Oi! Naomba sabuni.
Mshenzi mkubwa wewe. Tena afadhali nilivyokukuta. Yaani umejileta mwenyewe. Mjumbe, mimi nimekuja hapa kuleta malalamiko yangu. Huyu dalali alichokifanya kamsababishia mdogo wangu mimi matatizo. Kilichotokea nimehangaika naye mahospitali kote mpaka nimefanikiwa kutoa hiyo mimba. Sijui unanielewa baba, ugumu wake ulivyokuwa. Dakika za mwisho nakutana naye huyu ananitambia alafu ananikimbia. Kwa hiyo mimi nilichoamua ili nisiwe na maneno naye, nimeenda kwake, nimechukua TV. Nimejipoza. Gharama zote zile nilizotumia kwa ajili ya matibabu ya yule tumemalizana. Kimbia tena.
Wewe unajua thamani yake hiyo? Alafu acha mambo ya kijingajinga. Na mule ndani kulikuwa na milioni 15.6. Mjumbe, huyu kajitafutia kesi na kesi yenyewe haina utofauti na ile kesi ya mauaji au kubaka. Huyu mimi nampa kesi, ametaka kunibaka akishirikiana na huyu mwanao Komando Kipenzi. Na nitawaambia nimekimbilia kwa mjumbe. Hiyo imekaaje? Naomba TV yangu. Wewe
We, nisogelee uone kilichomtoa kanga manyoya. Naibwaga sasa hivi hapa, naitoa vipande vipande. Sasa uone mimi na wewe nani atakayepata hasara. Mjinga mkubwa wewe. Sasa baba, huyu ana cha milioni 6, milioni 15. Mimi nipo kivyovyote. Anipeleke mahakamani, anipeleke polisi, kote huko baba mimi nina watu. Usinichukulie hivi. Kwa hiyo nimeleta malalamiko yangu. Lolote litakalotokea, TV ninayo, nimeichukua na ninatamba nayo, naenda kuangalia TV.
Na mimi bwana
Wewe tulia hapo. Vipi wewe? Mtoto wa kiume unataka uende wapi wewe? Alafu sikia, tutakubaka kweli, shauri lako. Endelea na hiyo hiyo kauli yako. Fala wewe.
Nani kaiona tatu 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 juu tatu.
Tulia hivyo hivyo mwanangu. Tulia hivyo hivyo.
Dada, naomba nisaidie.
Nikusaidie nini? Na nini kimekukuta? Umetokea wapi?
Dadangu, naomba nisaidie. Naumia sana.
Taratibu. Taratibu naye jikaze, mwili wote unashindwa kujikaza. Pole pole. Kwani umetokea wapi?
Dada yangu, naomba unisaidie. Nahisi maumivu makali sana.
TV yangu. Subiri kwanza, wadogo zangu wanavaa vipi?
Oya, kuna mtu aliingia kwenye 18 zetu mwanangu. Sema tu anacheza kamari mtaa kule mwanangu, mieyusho ule ukuta wa nyuma sijui kwa mtai ule mwanangu amefukuziwa na wazee, afu alivyokuwa wajinga akaleta wazee tuliko sisi. Oya, dili limebuma. Oya, wazee wamejaa mtaani wako hivi. Yaani hivi hapa mwenye sielewi nginja nginja mwanangu. Kama vipi acha nijistiri kidogo.
Yaani kwa maelezo unaonipa au maaskari hawezi kupita bila kuja hapa. Kwa mimi ninachokuomba, nenda zako toroli, hapa utaniletea matatizo.
Unaongea nini wewe Posa? Yaani mimi nikimbie mtaa wangu? Wewe usiwezi kufanya utoto kama huu afu Faza Mauji ataishije sasa? Wewe unaongea nini wewe? Acha habari zako hizo. Sema baridi mwanangu, mimi naondoka ila tutaonana.
Sawa, haina shida. Basi wewe nenda tu ai mambo yako.
Sema baridi mwanangu.
Si uende wai mpaka ukute tena papa.
Daposa. Daposa. Mimi nachotaka kujua tu TV yetu umeipeleka wapi? Maana kuna mashauri mengine yanaepukika tu, sio mpaka makubwa ya kukute.
Bubu kasema, haya, TV ninayo na hakuna mtu yote wa kuliingilia hili. Ikiwa mjumbe mwenyewe kakaa kimya, wewe nani mpaka ukenue domo lako? Eh? Kinachokufanya wewe uone uchungu na vile vitu kama vile mtu ambaye kakuoa au umechuma naye, ulichuma naye hata kijiko yule bwana? Au unajifanya wewe ndo kielele? Msiongee chochote. Sado, bora ulivyokuja, nataka nikuagize hapo, nenda kwa Mudigenge kuna chenji yangu. Ukitoka hapo nenda kwa yule daktari wangu ule, maana mimi tayari nishazinguana naye. Kwa hiyo sijajua kama bado ana kinyongo au kakimaliza. Kamwambie aje. Akishindwa kuja, akupe spiriti au pamba. Nije mwenyewe nimtibu. Wala anishindi, mimi zamani nilisomeaga unesi.
Kama huyo mtu tatizo lake ni kubwa, kwa nini tusimpeleke hospitali? Isije kakuangukia kesi.
Tatizo kubwa wapi? Yaani mtu mwenyewe anaonekana wakishua. Kibisibisi tu kimemtoboa kidogo, ndo kelele unazozisikia hizo kibao. Hamna hata janga kubwa hapo, mimi naweza nikalitibu hili. Mtu mwenyewe anaonekana ana hela huyu, kufa kufaana.
Twende.
Hebu twende wana. Acha ujinga, twende. Twende wana. Haya haya, twende.
Twende.
Hebu twende wana. Acha ujinga, twende. Twende wana. Haya haya, twende.
Toa hela wewe.
Mimi sina vyangu.
Sikiliza. Tukubebe au jibebe? Ah, changamka, toa hela.
Mimi nishakwambia sina hela, mmetukimbiza kule, nimeacha hela zangu kule ujue.
Hii hela gani? Mbona hela ndogo sana? Ongeza basi hata 2000 hapa.
Mimi sina vyangu.
Potea.
Kwa jeraha aliyokuwa nalo Hata kama ukimpa dawa akipata nafuu, mwache aende. Atakuja kukufia humu ndani.
Wewe bwana nyamaza. Wengine nyinyi midomo yenu ina nuksi. Usinitafutie majanga saizi. Umesikia huyu balale kwamba ana kimoyo kidogodogo atakufa mapema? Mwili wote huo. Huyu hawezi kufa leo wala kesho. We ngoja, dawa inakuja afu nitakavyomtibia. Mimi niko vizuri dada yako, ila nakaa kimya tu, sitaki ujuzi wangu wengine muujue.
Ila nimekupa tu ushauri, yasije akatokea majanga.
Janga gani itakaotokea? Wewe mtoto mdogo, hebu kaa kimya. Mbona unataka kuniletea mitihani saa hizi? Nimekutana na mambo mangapi? Mishindo mikubwa mikubwa nimepambana nayo. Mtu anakufa, mimi niko hapa namtolea macho. Itakuwa huyu.
Sawa.
Sema. Ah, sio kwa muda huu, nitakuja lakini baadaye kidogo. Sasa hivi nina jambo langu la msingi hapa nalifanya. Wewe una umuhimu lakini lao la muhimu zaidi. Haya.
Nashukuru mzee kwa kunisaidia. Sikujua kama Dalali Masudi angekuwa na tabia chafu kama zile.
Pamoja na baba yake, lakini naye ana mazuri yake.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sasa hizi mzee.
Salama kwema?
Kwema, vipi kijana wako nimemkuta?
Bwana alikuwepo lakini baada ya kikao ametoka. Sasa sielewi ameelekea wapi. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo, ila akifika mwambie afande Meshak nilikuja.
Ah, asante.
Ehe. Umefata nini? Kilichokuleta hapa kwangu ni kitu gani? Mimi kawaida yangu ugomvi kwangu hauishi. Na hakuna kushindwa wala kuombana msamaha. Hatutaki hata kupelekana mahakamani baba. Sijui unanielewa vizuri. Kilichokuleta saizi ni nini?
Mimi hapa nimekuja kufuata TV yangu tu. Sihitaji maneno na wewe posa.
TV gani? TV ipi unayonidai mimi? Wewe unajifanya baba starehe, unajifanya unajua sana kutongoza watoto wa watu. Ulimchukua mdogo wangu mimi, ukamshawishi ujinga ujinga wako, ukamtongoza ukaenda kulala naye. Mkafanya upuuzi wenu wote mliokuwa mmeufanya, mkaona na wakalia kimya. Sasa nisikilize baba. Ulitaka eti litoto lako lije hapa, sisi tulilee kwa sababu umeona kijumba cha ulisi ndio kimekutoa roho eh? Unataka na uje kukaa hapa hapa. TV sikupi na gharama zangu zote nilizomgharamia huyo kisebengo mwenzio mpaka leo hii kakaa sawa, wewe ndio utakayezilipa. Nilipe pesa yangu ndio uje kuchukua TV yako, la sivyo baba, hiyo imekula kwako.
Sasa kama mimi nimeweza kutoka huko na hichi kikanga, sawa, wewe mimi unishindwi chochote. Na mkifanya masiala napiga kelele hapa, mnataka kunipima tezi dume, wewe na mdogo wako, au nianze bandu ba wewe.
Piga. Piga kama wewe mwanaume kweli umetimia, hasa mbele na nyuma, piga baba, niko tayari kivyovyote vile, piga.
Lakini Masudi, dada yuko sahihi. Wewe inabidi sasa hivi utafute njia ili uweze kuipata TV yako.
Kelele wewe, mgonjwa mkubwa wewe, unataka kunifia eh? Alafu bei ya vidonge mimi naijua ni shilingi 50,000 au shilingi 30,000. Sijui upo hapo. Mimi sijauona ujuzi wa dokta. Ni mwendo wa kumeza tu inachurupuka hiyo. Wa mambo hadharani. Sawa. Alafu mbona mdogo wako mimi amekula pesa yangu nyingi sana. Nyingi sana amekula. Ila cha msingi mimi naenda kupambana na kuletea pesa yako. Ila angalizo, naomba TV yangu isiwashwe, sijui mmenielewa, isichubuke. Zile kapasta nikija zote nizikute zimetimia. Nimezihesabu ziko 250 mule ndani. Ikipungua hata moja, mimi na wewe tutaelewana. La mwisho kabisa, la mwisho kabisa. Hiyo TV msiwe mnawasha na kuzima, washa na kuzima, washa na kuzima, washa na kuzima. Sitaki.
Wewe wachemshi hao wao kwangu mimi utapoa. Kwa taarifa yako, kitabu changu hakijafukiwa nyuma ya nyumba. Upo nyonyo wala chini ya mdizi. Mamangu anajua mwenyewe alipokiweka ili kuepuka mabaya kwa walimwengu kama nyinyi. Sasa nisikilize, TV nawasha, naangalia, na kwa taarifa yako nina movie mpya ya Kihindi hiyo. Inaanzia 1 mpaka 1000 aishi leo. Kwa hiyo baba pambana, nipambane. Wewe si dalali. Kadalalie mpaka ujidalalie mwenyewe, niletee langu.
Sasa mimi nasemaje?
Katika hili wewe na ndugu zako mmenasa na mtoki, na lazima mtafuata protocol ambazo mimi nimezipanga. Hiyo TV isipate shuruba. Ikipata shuruba itani call. Please call me, kwa sababu mule nimeunganisha na VPN. Movie za yule bwana yule. Yule anamuita ba ta ambaye ndio ofisini. Sasa nengeneka na wadogo zako, mtakuja kutafutana.
Amna kenge anakuja kutamba nyumbani kwangu.
Mama!
Pumbavu zako wewe. Nyo!
He? Wewe naye vipi mwenzetu? Mbona kutumwagia lazi mchana kwa upooni, aibu mtu mzima?
Hebu tulia mpumbavu mkubwa wewe. Si bora hii lazi ambayo wewe unaiona kuliko wewe kunivunjia heshima. Sado, wewe kuniita mimi kijunya wakati shughuli yangu unaijua kabisa kwamba mimi nipo vizuri. Tena nina ujuzi ule wa hali ya juu. Mara miguu kwenye mabega, mara miguu kichwani, mara tuko dirishani mama, mara samba soti. Ila sasa kilichonileta nishamalizana na dada yako. Sawa?
Sawa, lakini mimi nimeshajua kosa langu. Si tukae chini tu tuongee.
Si kwa sasa. Mbwa mbuzi, mbwa mkubwa wewe.
Oh. Oh, simu yangu imezima sasa hivi mwanangu. Namaliza kukupigia tu na simu ndo inazima babu. Vipi?
Poa, haina shida, si nishafika. Ila pale tunakatiza tu hivi na wewe unatoka kumalizana na Bigi. Inaonekana leo utakuwa mtamu sana mshikaji wangu.
Sasa hilo ndio nilokuitia. Oya, pale nimemaliza kuchukua simu tu mwanangu ile nataka kufokoa mfukoni nasikia na nyinyi mnakuja huko hivi mko mbio. Yaani pale mmetoa kwenye reli masela yule jamaa anaonekana sio mtu mzuri, anaonekana ni bosi. Ila tuachane na hayo. Kuna kitu nimekuitia nataka uende ukakifanye pale kwa Posa. Unajua ile varangati lilotokea pale mwanangu, nikasema ile ngoja nichomoke hapa niende kwa Posa niende nikachili masaa mawili matatu, imradi mtaa utulie. Nafika pale nashangaa mtu ananisimamisha afu sielewi, si unajua ile. Nikasema ya baridi ngoja mimi nichomoke. Huyo anachomoka mwanangu. Nakuta chini blood. Afu damu sielewi imetoka wapi wala sielewi chochote kile mwanangu. Afu mtu mwenyewe ukimwangalia, yani kama kuna kitu anakielewa afu ananificha. Kwa nataka uende pale uende ukachole mchezo.
Poa, haina noma, limeisha hilo.
Nakutegemea.
Haina noma.
Usizingue Bob.
Bigi, naona sasa hapo ushakuwa ngangali. Haya, nataka uniambie ukweli sasa. We jina lako nani na unatokea wapi? Maana Temeke yote hii mimi mzawa na wewe baba sura yako ngeni.
Kwanza nakushukuru kwa msaada wako. Mimi naitwa Funyenge. Natokea Kinondoni Mkwajuni.
Yani hapo ndo pazuri. Nyie watu wa Kinondoni mimi nasikiaga mafuta mafuta yapo. Sasa nisikilize kwa makini unielewe. Cha msingi hapo baba, ngoja mimi niende chooni nikakuandalie maji ya kuoga ujisafishe mwili wako. Kingine nikuandalie supu ya miguu ya kuku baba. Huku kwetu hiyo supu ukiinywa wewe utamani kuiacha. Ni tamu balaa. Kwa hiyo kaa utulie. Leti simu yako nikakuwekee chaji.
Simu yangu nimeibiwa. Na dhumuni la kuja huku nilikuwa namtafuta kijana mmoja anaitwa Somba Somba.
Dada. Ah, mgeni wako huyo.
Kilichokuleta ni nini? Au unataka biashara?
Hapana, bwana mkubwa aliniagiza nije nikuangalie kama upo.
Ah, mambo haya yameanza lini? Wewe kuagizwa kwangu mie. Hivyo unatafuta kitu gani wewe? Yeye namba zangu za simu hana? Au anashindwa kunipigia? Sasa napata jibu la pale lile nilokuambia kwamba wewe kipo unachokitafuta kwa ule bwana, ila wewe uelewi. Hivi kwa nini wewe usimwagize kwa madem zako? Naona kubali kabisa unapewa salamu ulete kwangu mimi. Hivi wewe mwanaume kweli wewe? Umetimia kabisa hasa mpaka unakuja kwangu mimi tu unaleta salamu. Uje kuniangalia au ushaniangalia? Unataka nini? Eh? Uzima upo baba mpaka unaagizwa naye kwa demu naona kuja. No. Mwenzetu mbona unastaajabisha?
Sasa wadogo zangu, sikilizeni niwaambie. Kama mnavyoona mgeni wetu ana madamdamu yale ana nini, nataka nimwekee hivi maji vya kuoga vya iliki vya tangawizi, ili mradi hata siku anasema anapita njia anakuja kutusalimia. Au nyinyi mnaonaje? Kwa hiyo cha msingi yeye ataona aibu kutoka akiwaona nyie. Fanyeni mpango, nendeni zugeni zugeni hapo kwenye kona, kaeni. Kwa hiyo akiondoka, akimaliza zake kuoga, akishajisopsop, mimi nawapigia simu mnarudi.
Mbona kama shemeji Marasta? Wewe unataka sisi tuondoke ili malizane mambo yenu humo ndani.
Wewe. Yaani nimeongea na nyinyi kitaratibu kwa sababu ndani kuna mgeni, mnanichukulia mnaniweza. Hebu fuata nilichokwambia bwana, mimi naamrisha, siamrishwi. Nendeni, mbona mnachelewa mambo? Mtu nyewe baba ana hela huyu. Nataka kunikosesha hela saa hizi. Bigi, safari ya wapi? Ikiwa hata jambo langu sijalimaliza. Au nataka nionekane mimi Lena, sio mzoefu wa mambo hayo.
Dada, na taarifa za muhimu nataka nizifikishe kabla usiku hujaingia. Na taarifa hizo natakiwa azipate Somba Somba.
Kwanza Bigi, hebu niweke wazi. Maana sikuelewi. Kuna vitu wewe utakuwa unanificha. Niambie tu ukweli. Huyo Somba Somba unamtafutia nini? Mimi huku nimeshakwambia ndo mwenyeji. Najua inawezekana wewe unamzungumzia wewe namfahamu au nishaye kumuona hata kwa kumsikia. Mimi mtu yote ninayemtaka Temeke hii nampata kwa urahisi tu. Hebu niambie ukweli bwana.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ali. Huyo Ali na Somba Somba ni ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Yeye alikuwa anaishi Sauzi, lakini kwa bahati mbaya amefariki akiwa anasafirisha mizigo yake. Kwa hiyo mwili wake upo Sauzi. Kabla hajafa alinipa namba ya mdogo wake anaitwa Somba Somba.
Mbona hilo jambo unaoelezea kama zito? Kweli mimi Somba Somba namjua. Lakini kwa jambo hili mimi siwezi kumkabili yule nikamuelezea kiundani kama ulivyoelezea wewe. Cha kukushauri tu, mimi nitakuelekeza alipo. Utaenda, utaonana naye na utaongea naye. Sasa kichofanya muda wote ukae wewe unifiche fiche nini? Akati jambo lilikuwa rahisi tu.
Cheupe uko wapi? Mimi nimekuacha wewe hapa uniangalizie kilichokufanya uondoke wewe ni nini? Ikiwa tulishaelewana, sawa, na pesa yako nilikupa kwamba unaondoka jioni. Yaani wewe ndo utakuwa sababu ya mimi TV yangu kuibiwa. Sasa cha msingi, sawa, nataka wewe utoe shilingi 50,000 na mimi nitoe 50,000. Maana yangu kwamba ile pesa niliyokupa kwa ajili ya tulale, alafu wewe umenikimbia na kuniacha mimi nahangaika na wale wa Kongo. Wale wakata miuno. Sawa eh? Vinginevyo mimi nakupeleka polisi. Mimi kwenye masuala ya kupeleka na polisi sina mswali mtume. Japo nina nguo zangu za kaki ila sitaki nikivaa na tisha. Halo. We nani? Cheupe? Cheupe? We. Cheupe. Shakanyaga mimi jamani. Na yule mwanamke mwenyewe nimempata kimboka yule. Yaani bora hata ningempata kwenye vyumba. Nimempata pale barabarani. Alafu kwenye matope pale. Kanyaga vitope.
Mambo vipi Posa?
Ah, poa, niambie shemeji yangu. Mbona huonekani siku hizi?
Mambo mengi tumetikasi hapa na pale. Alafu kuna issue zangu mbili tatu nilikuwa nafuatilia. Sema nini Posa? Mimi kuna kitu cha msingi sana ninahitaji kuzungumza na wewe.
Kitu gani ko? Maana nahisi dili zangu mimi na wewe hata haziendani. Haya, kunjua shuka tuone kilichopo.
Unajua nimeumizwa sana na mapenzi na aliyofanya hivyo ni mdogo wako. Aliamua kunigeuka mimi na kutembea na Dalali Masudi. Hata zawadi zangu nilizokuwa nampatia Masudi akampa mdogo wako. Cha ajabu walizitumia zile zawadi kwa manufaa yao. Hapa nilipo moyo wangu unavuja sana damu. Nilikuwa nahitaji na ninaomba sana nianzishe mahusiano na wewe.
Sasa hapo mimi nashindwa kuelewa. Wewe unachokitaka kwangu kulipiza kisasi au mapenzi ya dhati? Lakini sawa, nisije nikawa najizibia riziki. Hilo halina shida, mimi nipo kivyovyote vile. Hilo swala kupindua meza, je, umatemate baba upo? Na mimi nina majukumu. Utayaweza wewe?
Nilijua tu. Unajua unanifurahisha sana. Kingine nikikuangalia mtoto mzuri kama wewe, Lazima utahitaji matunzo. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Basi haina shida. Nigie basi hata iko kichenji ili nione kama kweli uko serious. Maana kumfinyia mtu kwa ndani sio mchezo ndugu yangu.
Posa bwana. Ah, nilijua tu. Hii nadhani itakutosha.
Basi utaenjoy sana. Kweli baba wewe uko serious. Haina shida. Hilo limeisha, niachie mimi nitajua nachezeshaje. Ndio maana nawaambia kila siku achaneni na vitoto vidogo. Nyinyi hamuelewi, saizi unaanza kuumiza kichwa.
Sawa.
Kwanza sasa hivi wewe mpenzi wangu.
Dada. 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 Mbona hayupo?
Mimi nilikwambia tuwahi kurudi, ila wewe ukawa mbishi. Na nilimuona mimi wewe mgonjwa.
Sasa kwa nini usingegoma muda ule ule mbele yake? Eh? Kwa nini usingegoma?
Kwa hiyo unavyoona dadako yule muelewa, yaani anachokiwaza ni kupiga hela tu, hajui mtu ni wa aina gani wala ametoka wapi.
Sawa, basi hamna kulalamikiana. Cha msingi tumsubiri tu hapa, yeye mwenyewe atarudi.
Haya.
Sema na yeye tatizo lako ni mbishi. Kila muda nikwambia nakuja, niko njiani nakuja, wewe unang'ang'ania kupiga simu manake kitu gani? Kingine ulichonikera, uwe jambo lile tu dogo, eti umefanya uondoke bila kuniachia mimi huo mzigo. Haya, sehemu gani unaonileta mimi? Mimi mtu na hazi zangu, unaletaje sehemu kama hii inanuka hata ieleweki? Kingine huku maaskari wamejaa kibao. Unataka kunicholesha au?
Sawa, nimekuelewa. Mimi sina muda wa kupoteza. Humo kuna puli 25 na koshabo kama zote. Naamini ndani ya siku 3 mzigo utakuwa umeshakusogeza. Kuwa makini. Ila naomba tuwasiliane.
Mbona uliwahi kuondoka pale siku ile?
Usinikumbushe. Hayo mambo tutakuja kuongea tukishatulia.
Sawa, haina shida.
Kama tatizo tayari limeshatokea, hakuna haja kuzungumza mambo yaliyopita Faza. Hebu jaribu kutafuta njia nzuri ujue jinsi gani mwili wa kakangu utafika hapa, na sio kuanza kuzungumzia oh, alikuwa mkaidi, alikuwa mkorofi. Hebu achana na hayo mambo.
Mimi nilimkataza kuhusu masuala yake kubeba madawa. Wenzio wanafanya container, faida wanapata wao. Nilimuonya kama ninavyokuonya wewe. Nilimwambia mwanangu Ali, acha mambo hayo kama ninavyokukanya wewe, ila yeye hakutaka kunisikia.
Faza, hebu acha kurukaruka, nataka kujua mwili wa kakangu unakuja au uji?
Mimi ndio baba yenu, nasema pesa ya kusafirisha sina.